Utaratibu wa maji uliopo hapa ni kuwahi kufika tu mapema. Anayefika mapema ndio mwanzo. Kwa wanaofika tunapanga foleni kama unavyoona dumu zilivyo hizo hapo. Kwa hiyo tunaenda utaratibu, tunafuata foleni. Ikifika zamu yako basi tunakuwekea maji na unachangia kiasi fulani, kwa sababu maji hatuuzi. Kwa sababu mwanzo hapa maji watu walikuwa wanauza, dumu ilikuwa unauzwa mpaka shilingi 50,000 mpaka shilingi 60,000 na zaidi ya hapo watu walikuwa wananunua maji kulingana na shida zao na wingi wa watu ulio kuwepo. Lakini tukaamua kuweka utaratibu, basi mtu anakaa foleni, ikifika zamu yake anachangia tu, na siki kipato kikubwa labda sana kinachotolewa ni wastani wa kama shilingi 2000. Tuliweka shilingi 2000 kwa dumu hiyo kubwa, na kwa hii ya lita 10 unachangia shilingi 1000. Lakini kwa wastani wa fedha unaopatikana basi ni mdogo sana, labda tuseme kwa siku nyingine labda hapa tunaweza tukapata hata shilingi 30,000, 40,000, 50,000, na siku nyingine tunashuka hapo, inawezekana pengine shilingi 12,000 tuliopatikana. Na labda matumizi wa pesa hiyo tulivyokubaliana ni kwamba tunachangia kwenye nyumba za ibada kama vile misikiti, madrasa, lakini hali kadhalika kuangalia hali za mayatima, kwa sababu tunao mayatima wengi, lakini wa kuwasaidia hatuwaoni, kila wanaokuja na hapa maneno tu. Lakini sisi kinachopatikana hapa tuna utaratibu wa kuwafikiria wao na miundombinu tofauti tofauti ambayo imo katika huu mji wetu.
Na pengine sasa utaratibu upi ambao umeupanga pengine labda watu kuzonga maeneo haya upoje?
Utaratibu kwa kweli tuliopangwa, sababu hapa kuna kamati ambayo inakuwa na usimamizi kwamba mtu yote anayekuja lazima afuate foleni. Kwa hiyo anapofuata foleni, ina maana ndio tunaondoa usumbufu. Kwa maana ukija utaweka chombo chako nyuma ya mwenzako na atakayekuja ataweka nyuma ya cha kwako.
Na hali ya kujitokeza watu ikoje?
Hali ya kujitokeza watu kwa ukweli, kipindi cha mwanzo wakati wa kutangazika haya maji ilikuwa ni kubwa kiasi cha kwamba kulikuwa kuna kipindi mtu anaweza kaa mpaka siku 5 mpaka 6 na maji ukayakosa kulingana na wingi wa watu, lakini sasa hivi watu wamekuwa kwa ukweli ni wachache, sio kama pale zamani.